Au wito wa kuwa balozi wa Yesu. Sasa kuna watu hawaandikaji, okay, hamna shida. Tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini. Wito wa kuwa balozi wa Yesu. Wito wa kuwa balozi wa Yesu, au Yesu anakuita kuwa balozi wake. Tujifunze kitu kuhusu balozi ni nani. Balozi ni mtu ambaye huwa anateuliwa kuliwakilisha taifa, hasa balozi au mabalozi wanaowakilisha nchi, ndio tutatumia sana kufundishia. Balozi ni mtu anateuliwa na rais kwenda kuiwakilisha nchi mahali fulani. Maana yake ujumbe wowote wa nchi husika, mfano unaposema balozi wa Tanzania nchini Marekani, maana yake ni kwamba yule mtu akiwa Marekani, maana yake Tanzania iko Marekani. Maana yake ofisi za Tanzania kule Marekani zinawakilishwa na yule balozi. Tamko lolote la nchi ya Tanzania kuhusu Marekani litatamkwa na yule balozi. Maana yake nini? Wakati na tafakari asubuhi, sipendaka sana kuzungumzia mambo ya siasa, lakini hili naweza nikalizungumzia. Wakati aliyekuwa mbunge wa Singida anaitwa Tundu Lissu aliwahi kupata matatizo ya kisiasa, alafu inasadikika aliona kwamba hana uhakika wa amani yake, alienda kuingia kwenye ubalozi wa Ujerumani, ndipo akawa salama. Alafu ubalozi wa Ujerumani ndio ukamsafirisha ukampeleka nje ya nchi. Kwa nini? Maana yake hata ofisi zile unazoziona za ubalozi, ukiingia mle ndani haupo Tanzania tena, ila upo Ujerumani. Ukiingia ubalozi wa Ufaransa ukaingia mle ndani, yani hata mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikitaka kuingia mle ndani inatakiwa iombe kibali, inaenda kufanya nini? Kwa sababu ile ni hapo tunaenda kaulize. Inatakiwa ubalozi wa Ujerumani, Ufaransa, Marekani ujue huyu mtu anaenda kufanya nini, kwa sababu ile ni Marekani iliyopo Tanzania, ni Ujerumani iliyopo Tanzania pale. Yani kama ni kauwanja, ile fence ile sio Tanzania tena, maana yake ni Marekani. Maana yake pale mahali sio Tanzania tena. Hiyo ndio maana ya balozi, kwamba Yesu anakualika kuwa balozi wake. Maana yake ni kwamba pale unapoishi anataka pawe ndio mbinguni. Sijui kama mnanielewa. Kwenye sala baba yetu alisema duniani pawe duniani kama mbinguni. Maana yake ni nini? Kwamba pale anapokuita kuwa balozi, pale nyumbani kwako anataka pawe mbinguni, ukiingia dukani pawe mbinguni, pale ofisini kwako, maadamu upo katika ile ofisi pawe mbinguni. Maana yake yeye awepo pale. Sio wito mdogo, ni wito mkubwa sana. Na natamani mtu mmoja, sijui kwa dakika 3, mshukuru tu Mungu, mwambie hiki kitu ninachokitamka nimekikubali. Yaani kama huu uteuzi ulioniteua huu na ukubali. Sijamsikia mtu akiomba.
Baba,
Anafikiri labda ni habari tu kama habari za kwenye magazeti.
ninakushukuru hata kwa ajili ya
Yes, nisikie sauti za watu wanaoomba ambao wanapokea neno, wanataka neno likafanyike mwili, likaishi kwenye maisha yao.
Baba, ninakushukuru, asante Yesu,
Tafsiri yake ni kwamba ukiwa balozi wa mbinguni, falme zingine hazitaingia. Zikitaka kuingia lazima zigonge geti, lazima mwenye ubalozi wake aruhusu, lazima kama ni ufalme wa kishetani, ukitaka kuingia humo ndani lazima uombe kibali. Kwa nini? Hapo ni kwenye ufalme wa Mungu, ni mbingu nyingine. Yes. Mungu Baba, katika jina la Yesu. Na watu wamegoma kuomba, ngoja niombe mimi niseme.
asante Baba,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno ambalo nalisema siku ya leo.
ninakushukuru sema siku
Binafsi nimepokea, e Bwana, Natamani kuwa balozi wako, natamani nikuwakilishe mahali popote pale, popote pale nilipo Bwana, ukaonekane wewe, ukaonekane ukitenda, e Bwana, ukaonekane mamlaka yako ikisimama, bendera yako ikasimame mahali nilipo, nikakuwakilishe wewe e Bwana, nikazishinde balozi zingine zote, falme zingine zote mahali pale nilipo, hata nikikanyaga ardhi ya falme nyingine, falme zikapishe, kwa sababu ni wewe mwenyewe umeingia pale mahali. Nimekubali e Bwana, nimekubali e Bwana, nimekubali e Bwana, hata kuusemea ufalme wako Mungu. Nimekubali e Bwana, niko hapa mahali, najiona mwenye bahati kusikia hii habari ya leo, kwa sababu e Bwana umeniteua kwa nafasi ya kipekee kabisa. Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza. Inawezekana wako wachache hapa hapa wanafunguliwa, wanafanyika mabalozi, wanafanyika mabalozi. Hii sio habari kama habari zingine, ni habari ya kipekee, habari iliyotukuka, habari iliyojaa nguvu, habari ya kifalme, habari inayobadilisha maisha ya mtu. Falme nyingine zinapisha ufalme wa mtu anayetawala, ambaye anagonga mlango mahali pale. Karamakara. Yes. Yes. Kuna watu wanafikiri tunaongea maneno tu. Kuna watu wameshaingia kwenye ulimwengu wa roho, wameanza kusearch habari hii, naitaka hii, naitaka hii, naitaka hii habari, nataka kuwa balozi, nataka kuwa balozi, nataka kuwa balozi, nataka kuwa balozi, nilipo na wewe uwepo. Yes. Wito wa kuwa balozi. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20.
Basi tuwe wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Tuwe wajumbe. Tuwe wajumbe, tena ametamka kwa kinywa. Sasa kuna mtu utaelewa hii kitu kinachozungumzwa hapa. Mimi naomba kwa kutumia nini? Kwa kutumia nini?
Kinywa.
Kinywa. Pumzi, manake kinywa kina ubalozi. Kinazisema habari za Mungu, kinawakilisha habari ya mbinguni. Manake kuna ufalme kwenye kinywa. Katika Yeremia sura ya 5 mstari wa 14, nalipenda sana hilo neno. Anasema hivi, maadamu nanyi mnatamka habari hizi, wakati mtakapokuwa mnaomba, nitaweka moto kwenye kinywa chako, halafu wale wengine maadui zako watageuka kuwa kuni. Nalipenda sana hilo neno. Hii habari mfikie mtu ambaye yeye anafikiriaga kwamba kuomba kwa sauti labda ni, unajua mafundisho ya dini sometimes yametuchelewesha sana. Ukimya unaletaga utakatifu. Ushindi unatokanaga na maombi ya kutumia kinywa. Hata upako, anointing, nguvu ya kimungu imefungwa sana kwenye kinywa. Ili kumshinda shetani unahitaji kutumia kinywa, kukitrain kinywa, kinywa kiwe na uwezo wa kutamka kwa mamlaka. Soma huu mstari bana, utamsaidia mtu hapa. Kuna watu wanafikiri tunapiga nani hapa?
Yeremia
Yeremia sura ya 5 mstari wa 14.
5:14 inasema, 5:14 inasema hivi: Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili,
Kwa sababu nasema neno hili,
tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto,
maneno ya Bwana katika kinywa kinapotamkwa na mtu, maneno ya Bwana alafu anapotamka mtu, Mungu anafanya nini? Maendeleo ya mtumishi.
na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala.
Yes, na watu hawa watakuwa kuni na moto utawala. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anatamka, anaomba, akikaa kimya yeye atakuwa mtakatifu na anaweza kafa mapema. Utakatifu, kuwa mtakatifu malipo yake anakwenda mbinguni, sio kumshinda shetani. Kumshinda shetani kunahitaji mamlaka.
Mamlaka, mtu anayejua kutumia mamlaka. Huyu anayekaa kimya huyu akifa ataenda mbinguni, kama hana dhambi ataenda mbinguni, hana shida. Na Mungu apiganiagi mwili. Yaani Mungu kipaumbele chake huwa ni roho, sio mwili. Haya mambo mengine haya, usipojua kutumia mamlaka, mimi nakwambia unaweza ukatangulia, utaenda mbinguni, lakini watoto umewaacha wanapata shida. Na Mungu hana shida, madam akiipata roho yako tu, umekufa hata kesho, ameipata roho yako, hana hasara. Mengine ni wewe. Usije kaona watu wanaombaga kama hawana akili, wewe unaendelea, kwani anaombaga muda mrefu, anaomba muda mrefu, huyo Mungu asikiaje? Mungu anasikiaga hata ukikaa kimya. Ila tunachoongeza kwenye kinywa ni mamlaka ile aliyotupa Bwana kwa ajili ya kupambana na shetani. Nafahamu kwamba Mungu mpinzani wake sio shetani. Unielewe? Mpinzani wa shetani sio Mungu. Mungu, shetani sio saizi yake Mungu. Shetani kwa Mungu ni kitu kadogo sana. Hata alipokosea kule mbinguni, Mungu hakupambana na shetani, alimwambia malaika Mikaeli, pambana na huyo. Sio saizi yake. Ndio maana nasemaga mara nyingi, kuna wakati mwingine hata ukitembea sana kwenye maombi ya vita, unakuwa unatembea na malaika. Unatembea na malaika kwa sababu Mungu huwa hapambani na shetani sana. Shetani anapambana mwanadamu kwa kutumia nguvu ya Mungu of course, lakini anatembea na malaika. Mahali ambapo Mungu mtu mwanadamu anakutana sana na Mungu ni katika kumwabudu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema kwamba mmekuwa wajumbe kwa vinywa vyenu, kwa vinywa vyenu mmekuwa wajumbe, maana yake anataka huyu mtu au katika ubalozi wake au anazungumza. Maana yake nini? Kwamba balozi wa Tanzania akiteuliwa hapo akaenda Marekani akaanza kuzisemea habari za Kenya, tutamtoa huyo mtu afai ubalozi, kwa sababu anatakiwa azungumzie habari za Tanzania. Tanzania kuna mlima Kilimanjaro, kuna bahari, kuna uchumi, kuna mambo mazuri, kuna fursa za uwekezaji, kuna mambo mazuri. Hata akiongeza chumvi yuko kazini, kwa sababu anaisemea, anafanya kazi ya balozi vizuri. Sifa za balozi. Balozi huteuliwa na mtawala. Andika mama, sifa za balozi. Amenogea.